Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Tarajia kuna vitu vikubwa sana huko mbeleni. Kwa hiyo all the best to Wasafi TV na Wasafi Media as a whole.
Mwezi wa Ramadhani umeupokeaje? Umefunga saumu vipi?
Nimeupokea vizuri, alhamdulillah, nashukuru Mungu tuna uhai. Nafunga kama mtoto wa kike inanibidi. Nafanya duties zangu as a girl, as an Islamic girl. Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu nimepata kuona mwezi wa Ramadhani, kwa sababu kuna wenzetu ambaye hawajapata kuona mwezi wa Ramadhani kwa mwaka huu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kupata tu kuona, ku experience. Basi mimi nasemaga Mwenyezi Mungu katupa miezi 11 ya kufanya tunachoweza kukifanya. Mwezi mmoja tu basi tumpe heshima yake. Waga nafanya hivyo.
Esma Platnumz ali break the internet baada ya kukupost na kusema forever we, which means inaonyesha ana wish siku moja kuona wewe unakuwa mke wa Diamond Platnumz. Chochote cha kumwambia Esma?
Kusema forever we hakumaanishi kwamba eti ana wish kwamba mimi nitakuwa na nasibu. No. Forever we ni kwa sababu uwifi hauishagi. Hali kadhalika na ushemeji pia hauishagi katika mahusiano yoyote. Kama uko na mtu and then ukaja ukamjua nduguye and ukamjua labda kakaye au dadaye, mkaamua kuitana shemeji au wifi, just because wewe na yule mtu hamko tena, it doesn't mean that mtaacha kuitana forever we. Mimi naamini kwamba uwifi hauishi, ushemeji hauishi, uko vile vile. Haina maana kwamba eti mimi niko na Diamond, hapana. Mimi na Diamond we marafiki, tutaendelea kwa hivyo. Bas, that's it.
Na juzi kati pia uli break the internet baada ya kuwa kama umepost picha kwamba watu wanavaa hivi sijui kwenye uzinduzi na disco na vitu kama hivyo, which ilionekana kama unatoa dongo kwenda kwa Faiza Ally. Hii imekaaje pia?
Mimi nimetoa dongo, kwa nini nitoe dongo? Yaani wewe sema kwa nini mimi nitoe dongo kwa Faiza? Kwa nini nitoe dongo?
Kwani wewe na Faiza ushakuwa na matatizo?
Hapana, nimesalimiana naye hapo tu nyuma. Sina shida naye mimi.
Kwa sababu ulipost baada ya yeye kupost kwamba nguo walizovaa watu na vitu kama
Hamna, ni vitu tu vya mitandaoni labda naweza sema, lakini mimi sina shida na Faiza.
Ulishawahi kufunguka pia, una kipindi WASAFI TV, hii kitu bado ipo au imekaaje na process zimefikia wapi?
Yes, ipo hii kitu na wewe mwenyewe umemsikia mkurugenzi kasema mwenyewe kwamba ndo kwanza vinaanza. Kwa hiyo walikuwa hata bado hawajawasha chombo kilikuwa kiko kwa hewa, lakini kilikuwa bado kuna vitu ambavyo vinatakiwa kufanyika. So it's just the beginning. Kipindi changu kipo pale pale, inshallah nitapata kukiona in the coming future. Na sio mimi peke yangu, niko na wenzangu wawili wako nyuma yangu, tuko pamoja as a group, tutafanya kipindi ya.
Huwa unapenda sana public relationship na sasa hivi umekuwa hauweki tena mahusiano wazi. Uko single ama upo kwenye mahusiano ambayo hutaki kuyaweka wazi?
No comment.
Alright. Pia umekuja na brand yako mpya ya lip balm, Kiss by Wema Sepetu. Yeah, Kiss by Wema Sepetu imeisha wapi?
Kiss by Wema Sepetu ilikuwa ni product ambayo nilikuwa na share. Nilikuwa sio rightful owner, yani nilikuwa na share, lakini Wema Sepetu Liquid Matte ni ya kwangu mwenyewe. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba Kiss by Wema Sepetu, okay fine, nimefanya vizuri na nini, lakini kaona kwamba what's the point kushare na wakati naweza kufanya cha kwangu mwenyewe, ndo nikaamua kutoa ya kwangu mwenyewe.
Watu hawakuoni sasa hivi kwenye movie, hawakuoni kwenye kazi zozote, na mashabiki wanatamani kufahamu chochote chochote cha kuambia mashabiki zako.
Kwenye movie nipo, nimetoa movie yangu just last year. Movie yangu imefanya vizuri sana, imechukua tuzo 2. Na movie sio kitu cha kukurupuka kufanya. Movie sio kitu cha kusema kwamba eti unafanya leo kesho kinatoka. Movie inahitaji usimamizi. Wenzetu wanafanya movie mpaka wanachukua hata miaka 3 wanashoot movie moja. Kwa hiyo tunamuona Angelina Jolie akitokea kwenye movie atokei tena hata miaka 7 8, akija akitoa movie anatoa movie hivyo. Sisi tusikariri kwamba inabidi tutoe movie kila leo kila leo. No, movie inahitaji maandalizi. Movie inahitaji mtu akae afikirie story nzuri, aandike script, muingie location, mfanye nini, mtoke hapo, mfanye editing, mfanye nini. Sasa mimi mwaka jana mwezi wa 7 nimetoa movie. Leo mwezi huu wa 5 mnataka tena movie nyingine. Sio kwamba sitoi, no.
Tupeni space. Ndo hivi mnakuwa mnafanya mpaka wasanii wanakuwa wanaonekana, mbona huyu kipaji chake, mbona sasa hivi ana nini? Kwa sababu ya kutoa kazi ovyo ovyo. Inabidi you have to accumulate your time, tumia muda wako vizuri, uandae kitu kizuri ambacho kikitoka kinakuwa talk of the town. Kama mi Heaven Sent yangu, talk of the town.
Talk to your fans.
I love you guys so much. Nawapenda sana, muendelee kunisupport. Kuna vitu vingi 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 sana vinakuja.
Asante sana kwa time yako.
Thank you.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.